Pia nilikwamishwa kabisa na kile chama changu nilikuwa nao. Wakaona walivyoona naenda vizuri, kumbe sikutakiwa kufanya vizuri. Kwa hilo nayo kina mama tuwe tunatambua, hasa wale mnaotaka kuingia kwenye siasa. Akina baba wanapenda tuwasindikize. Ukifika unaanza kuonekana na wewe unasindikizwa, hawataki. Wanataka wewe uwe msindikizaji. Kwa hiyo kumbe mimi niliwekwa kuwa msindikizaji, lakini hawakuniambia. Na hata wangeniambia, mimi style ya kuwa msindikizaji huwa siijui. Mimi najua kwenda mwendo. Naweza kwenda mwendo unaoeleweka. Mwendo wa kusindikiza labda nasindikiza mgonjwa. Lakini mtu mzima tutatembea pamoja. Mgonjwa nitamsindikiza. Kwa hiyo walipoona nafanya vizuri wakaniacha. Basi na hela ya uchaguzi ni ngumu, ni ngumu kweli, ni ndefu yani. Basi nikasema nitafanyaje sasa? Kati ya watu waliniokoa ni huyo mama. Alinisaidia sana. Tena bila kumuuliza. Nilipofika Arusha akanipigia tu simu, nasikia mnakuja Arusha, mnanikumbuka? Nikamuuliza nikumbushe. Mimi mama fulani nini mwaka 1980 ngapi sijui. Tena ukiwa mwanafunzi. Ulinisaidia nikaanzisha biashara. Leo nina mahoteli ya Arusha mawili matatu. Leo mimi nina duka la nguo. Leo mimi nina boutique sijui ya kitu gani, naendaga China, naenda Hong Kong, naenda huku na huku naleta vitu. Naomba na mimi nikusaidie kidogo. Hakunisaidia kidogo, alinisaidia sana. Kwa sababu mambo yalipoanza kuwa magumu, nikawaza, nilikuwa Zanzibar, nikapigiwa simu nikaambiwa, mama, sasa mkakati wa kuniacha umeiva. Mama, hongera sana na kampeni inaenda vizuri, lakini hatuna pesa kabisa ya kukupa ili uendelee na kampeni. Sasa inakuwaje? Sisi tulikuwa tunafikiri urudi da, tuje tukae, kwa sababu watu wameanza kukujua na kufurahia, tuwaite wachache watusaidie tupate fedha. Wakati huo mimi naambiwa, hiyo sina hakika, naambiwa kwamba mtu fulani ambaye alikuwa anataka niendelee kusindikiza, ameenda amewapa fedha kidogo, akamwambia jamani, hizi hapa mwacheni huyo. Kwani anapoteza nini? Anaweza nini? Asiendelee. Basi na mimi nikashtuka nikasema, huu ujumbe huu sio mzuri huu. Huu unataka kuniangusha huu. Basi narudi chumbani kwangu nilipokuwa nimefikia. Nilimwambia Mungu maneno haya mawili, neno moja. La kwanza nilimwita, nikamwambia hutaniacha. Nilisemaje? Mungu hutaniacha. Yaani la kwanza nilimwita, la pili nikampa ujumbe wangu, nikamwambia hutaniacha. Sasa naona aibu inakuja mbele yangu. Nilipomaliza kusema tu hivyo, akili ikarudi. Una nini? Na neno hili ni muhimu sana kina mama. Wewe au mimi au yeyote miongoni mwetu mwanadamu ataokolewa na kile alichonacho pale sasa. Usiende mbali. Usiseme nitaenda kukopa, usiseme nitaenda sijui kwa nani. Angalia mwenyewe nina nini. Hata kama una kijiko tu, tena cha mbao. Kijiko cha mbao. Na mimi nilipokumbuka nina nini, akili ikaja sasa, ulikuwa unatafuta jimbo, sawa Ulikuwa na hela kidogo ya jimbo, anza na hiyo. Na kweli nikasema nilikuwa kweli nimejiwekea akiba kidogo. Nilikuwa mimi najiandaa kuombea jimbo langu Singida mjini. Wenzangu walipokuja kuniomba tusaidie, na nikaona nachukua tu dhamana. Nashinda sitashinda. Meneja alikuwa anauliza, mimi nimeshinda sana yani. Sijui nimeshinda mara ngapi Mara nyingi. Nimeshinda mara nyingi. Kwani kwenye historia ya nchi yetu imewahi kutokea mpinzani akachukuliwa kwa staili ile? Yaani ulikuwa mpinzani mnagombana huko majukwaani nini, alafu mwenzako arudi aseme ulinifanya hivi na vile, lakini bado tunaweza kufanya kazi pamoja. Si ndio? Huo ndio ushindi. Na ushindi mwingine ni kupunguza makandokando kwenye nchi yetu, kupunguza malalamishi yasiyo na sababu, kupunguza mambo yanayotutenga kuliko yale yanayotuunganisha. Na sisi kina mama ni wazuri sana kwenye hayo, pamoja na mapungufu yetu ya kukaguana kaguana, sijui nini, umependeza, umechukiza, lakini bado sisi Mungu ametupa karama moja sana ya kuleta watu pamoja. Sababu sisi ndio tunalea watoto, sisi ndio tunaobeba mimba. Unajua tangu mtoto hujamzaa ilikuwaje. Kwa hiyo tusijidogoshe, tusijipunguze. Watu wengine wakaja, unawezaje kwenda kufanya kazi na serikali hiyo? Sijui nini nini. Serikali hii ni watu, hii ni Watanzania.
Yeyote akishinda anatumikia hawa hawa, anayeshindwa anarudi kufanya kazi nyingine, anatumikia watu hawa hawa. Chochote kizuri ulichonacho kilete kwenye chungu, ongeza pale, ongeza thamani, nchi itafaidika, wananchi watafurahi, na sisi tunafurahi hapa Kilimanjaro jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.